Ilikuwa ni shughuli za kawaida katika maeneo mengi humu nchini saa chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kuondolewa kwa kafyu hapo jana. Biashara katika baadhi ya maeneo nchini zikionekana kurejea kama kawaida, huku wengi wakifurahia tangazo hilo lililotoa uhuru wa shughuli nyingi za usiku zaidi ya mwaka mmoja baadaye, kama anavyotuarifu sasa Marian Nyambura.
Raswa Musula ambaye ni mkazi wa Nakuru anajibidisha kwenye kazi yake ya kuuza mahindi katikati mwa mji wa Nakuru, biashara aliyoitekeleza kwa muda mrefu ili kujikimu kimaisha. Hii leo ni mara yake ya kwanza kusalia kwenye biashara yake baada ya saa 4 usiku. Yeye ni mwingi wa furaha.
Hakika tunakimbia mpaka school fees inatushinda, lakini wakati tumetolewa kafyu, kazi itabamba.
Sio yeye tu aliyepokea uamuzi huu vyema. Kwenye pilkapilka zetu mjini Nakuru siku hii ya kwanza, biashara ya hoteli ndogo na hata za vilabu zilinoga. Wakenya hapa wakijiburudisha huku wafanyabiashara wakionyesha matumaini kuwa maisha yatarejea kawaida.
Saa 4 ndio tukuagi hapa kwa sababu saa hii askari waiko wanatupeleka mbio.
Jijini Nairobi, wakazi wa eneo hilo waliendelea na shughuli zao za kila siku, huku wakisema kuwa biashara zao ziliathirika hapo awali.
Wenye wametoa kafyu wamefanya poa sana, kwa sababu economy hii ya matatu tunachapagawira sana sana hiyo masaa ya kutoka 6 mpaka kitu saa 8.
Sisi kama photographer tumefeel tumegongwa kiboko. Juu hakuna events, utaenda cover nani? Since now we have that chance, wacha tuone kaa venye busy tajipa.
Katika kaunti ya Machakos, maeneo ya burudani yalisalia wazi kwenye siku ya kwanza ya kuondolewa kwa kafyu, japo idadi ya waliojitokeza kwenye vilabu ikiwa ni ndogo. Wafanyabiashara wa bodaboda wakionyesha kuridhishwa kwao na uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Biashara itarudi normal and at least sales zitashoot.
Serikali imeonya kuwa Wakenya wazingatie masharti ya COVID-19, japo sasa kuna uhuru wa kutekeleza biashara usiku pasi na vikwazo kama kafyu. Macho yote sasa yakielekezwa kwa Wakenya kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya ili kupunguza maambukizi zaidi. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.